Mawaziri hutafuta hupata nafasi hizo kwa mapatano ya kwamba wenyewe hawatalima kama tunavyolima, hawatafanya biashara kama tunavyofanya, ila watachukua sehemu ya kodi ya kile tunacholima, sehemu ya kodi ya kile tunachokipata katika biashara, katika mifugo, katika mashamba, katika kazi. Watachukua sehemu ya hiyo kodi kwa makusudi ya kwamba sisi tutakapokuwa tukiumia, tutakapokuwa tukiwa hatarini, watawajibika kutusikiliza, watawajibika kutuepusha na mazingira kama hayo. Nasema tena na tena, alimadamu wao wanachojua kazi yao ni kula kodi zetu tu, na kama watawatetea na kupiga kelele, watawatetea wenye vikundi vya bodaboda, watawatetea wenye vikundi vya mamantilie au vikundi vya vikoba au vikundi vya siasa tu, lakini mtu amchaye Mungu hawahusiani naye kabisa. Aonewe anavyoonewa, hawahusiani naye kabisa. Ninawatangazia mamlaka za Tanzania ya kwamba ni kweli umesema ya kwamba kilio chetu mtakwenda nacho taratibu kwa kuwapa nafasi maadui zetu wajipange, ili wajue jinsi ya kuja kuchepuka hapa na kugeuza kilio chetu na maumivu yetu, kuyapeleka kwenye shoroba zaidi, kuyapeleka kwenye mateso zaidi. Mimi nasema kaeni hivyo mlivyokaa, kwa sababu najua mngewajibika hata tusingeanza kuhangaishwa polisi hivi tunavyohangaishwa, tusingehangaishwa mahakamani hivi tunavyohangaishwa. Lakini sasa tunahangaishwa huku na kule, ni kwa sababu mmetoa mwanya wajipange, wapange ushahidi wa uongo, wajaribu kuwakabili mashahidi walioyaona mambo haya, wawatishe na kuwapanga wawezavyo kuwapanga, ama watafute statement za aina mbalimbali za kuweza kugeuza haya mambo, ikiwezekana waunganishe vipande vya hapa na pale, ili wajaribu kutengeneza ushahidi wa kishetani. Na nyie na nafasi zenu mmekaa kimya, mnaponya maisha yenu na familia zenu.